Kazi wanafanyanga nini huku ndani, si ndio? Nikasema let me do my own due diligence ku find out huku kwa serikali ya Ruto na Uhuru iko nini huku ndani yake. Hii mambo ya pesa, kwa sababu hii ndio petroli ambayo inasukuma nchi. Kuna petroli huku ndani ama hakuna? Nikafanya due diligence, nikatoka na hii inaitwa audit ya the public debt of Kenya, and I called it a debt heist. Bwana Speaker, you can see it, and I will leave it for you to circulate to members. Nilisema kuna wizi mtupu, hakuna kitu kingine. Our lives and our future imeibiwa, na nita summarize in a very small way. In a very small way. Tulichukua just the 10 years kwa sababu this katiba was implemented from 2013, si ndio? Hapo ndio controls ziliwekwa zile wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, hata wa Kenyatta, the controls haikuwa kali kama hii. Okay? Nikasema the controls were instituted. Bunge la Wananchi hoye! Oye! Bunge la Wananchi hoye! Oye! Bunge la Wananchi hoye! Bwana Chairman na Mr. Speaker sir na wanabunge, for the avoidance of any doubt, labda nyinyi wengi wenu hamujaniona, mimi naitwa Jimi Wanjigi, huyu halisi hapa. Unamwangalia ni mwenyewe mimi, si bandia, ni mimi. Sasa haya, I am very honored kuwa hapa na nyinyi leo. Hii mwaliko ni ona kubwa kwangu. Moja tu la deni, si ndio? I want to start with the preamble ya katiba yetu ya Kenya, kwa sababu ni vizuri ujue ni kwa nini we are together as a country called Kenya. Kweli ama si kweli? Page 17 and 18 of the Constitution of Kenya inasema hivi, na ni vizuri mjue ile katiba ambao mlipitisha. What is the essence of this book? Okay? Haya, inasema hivi: we the people of Kenya acknowledge the supremacy of God Almighty. Hiyo ni kweli ama si kweli? Honoring those who heroically struggled to bring freedom and justice to this land. Kweli ama si kweli? Wale wa zamani hata Gen Z wa juzi, si ndio? Haya. Proud of our ethnic, cultural, religious diversity, determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation. Respect of the environment, which is our heritage, and determined to sustain it for the benefit of future generations. Committed in nurturing, protecting well-being of the individual, family, communities of this nation. Recognizing the aspirations of all Kenyans, a government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, ile social justice ambayo mnaizungumzia hapa, and the rule of law. Exercising our sovereignty and inalienable right to determine and form of governance of our country, having participated fully in the making of this constitution. We adopt and enact the Constitution of Kenya for future, for ourselves and for future generations. Say amen. Amen. Haya. Hii katiba is the most important document ya maisha yetu. Hii katiba ni kama basi.
We are all in the bus. Unashika hiyo? Na tukiwa kwa hiyo bus, kuna dereva, kuna conductor. Si ndio? Huyo conductor si anatulipa kodi? Huyo ni Badi. Hiyo kodi ndio inaweka petroli ya hiyo basi. Na hiyo basi iko na destination ambayo the constitution determines. Kweli ama si kweli? Hiyo petroli kwa hii katiba is called the Public Finance Act. The Public Finance Chapter 12 of this constitution. Unashika? Hiyo ndio petroli which controls hiyo basi kuendelea ama kusimama. Na hiyo chapter 12 inaweka vitu ambao inaitwa controls of the budget of Kenya. The controls ya pesa yetu, ile code ambao tunapatia serikali itupeleke ile destination ambao umetuambia itatupeleka. Kweli ama si kweli? Now, chapter 12 iko na one main provision here which is called 220. Na 220 ndio ile budget utaona huyu mjamaa anaitwa Badi ata read, atasoma in the next week or so. And it says this: the budget of the national government and the county governments shall contain estimates of revenue, ile pesa ambayo tunachanga yote, and estimates of expenditure, ile ambayo tutatumia kwa mwaka. Na alafu ina add something else, kama kuna shortfall, ile deni ambao tutakopa kama kuna shortfall. Are we together? Yaani ile kodi yote ambayo tunalipa ni pesa ngapi? Hiyo pesa inaenda kwa nini? Which is called expenditure estimates. Na shortfall, Bwana Speaker, kama kuna shortfall inaulizwa kwa madeni na kuincrease taxes. Najua hii ni kama civic education. Haya, ile kodi wanaleta kwa finance bill haiko kwa budget, that is called revenue raising measures, kama deni. Umeshika vizuri? Haya, alafu inasema hivi, kama kuna shortfall ambao deni itakopwa, hiyo deni kwa Public Finance Management Act chapter 50 inasema you can only borrow for development, not for recurrent expenditure. Yaani kwa mjengo, si kwa kulipa mishahara ya serikali, hiyo ni recurrent. Si ya kulipa deni ingine, hiyo ni recurrent. Si ya kuweka petroli kwa gari ya polisi, hiyo ni recurrent. Tukikopa kitu pesa kutoka Ulaya ama hapa domestic, hiyo pesa ni lazima wananchi wa Kenya wajue ni mjengo ya barabara ama ya daraja. You can only borrow for development. Tuko pamoja hapo? Are we together? Haya. Wakati nilikuwa nauania kiti in 2022, I told myself, mi naona kuna shida hapa ya pesa. Na like anybody ambao anaenda kutafuta kazi, si lazima ufanye due diligence. Ujue hapo ambao una apply hiyo kazi, what is going on inside there. You can't just apply for a job ambao hujui hiyo kazi wanafanyanga nini huku ndani, si ndio? Nikasema let me do my own due diligence ku find out huku kwa serikali ya Ruto na Uhuru iko nini huku ndani yake. Hii mambo ya pesa, kwa sababu hii ndio petroli ambayo inasukuma nchi. Kuna petroli huku ndani ama hakuna? Nikafanya due diligence, nikatoka na hii inaitwa audit ya the public debt of Kenya.
And I called it a debt heist. Bwana Speaker, you can see it, and I'll leave it for you to circulate to members.
Thank you, thank you.
Nilisema kuna wizi mtupu, hakuna kitu kingine. Our lives and our future imeibiwa, na nita summarize in a very small way. In a very small way. Tulichukua just the 10 years kwa sababu this katiba was implemented from 2013, si ndio? Hapo ndio controls ziliwekwa. Zile wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, hata wa Kenyatta, the controls haikuwa kali kama hii. Okay? Nikasema the controls were instituted with the new constitution. Tuone kama serikali hii ambayo inatoka imeuadhia the controls within the constitution of Kenya. Tukaangalia government records. Ndugu yangu, members wa bunge, members ya bunge, tumeibiwa kabisa. Let me tell you, hizi mchezo, our lives have been taken today, tomorrow, and until 2040, there is no light. 2040. Watu wameibia hii nchi kama kitu kingine. And that is a fact. I have been talking for 3 years. Hakuna mtu kwa serikali hii ambayo iko ama ile ingine ambayo ilikuwa that has challenged me on any figure here. Hakuna. Tumeibiwa pesa ambayo itawatisha nyinyi yote. And I'll simply put it this way. Si wanasema we look at the estimates of revenue. Haya, nani yako na kalamu? Haya, wewe unajua mathematics wewe ama wewe unaregarega na ujue hesabu? Wewe unajua hesabu wewe? Unajua kucount because ile figure ambayo nitatoa si 1 shilling, 2 shilling, ni pesa mingi sana. You are waiting. Haya. Si katiba inasema you do the reference estimates of revenue. Hiyo ndio kodi yote ambayo tunakusanya. So we took the estimates of revenue and what is called actuals, ile ambao sisi wenyewe tukiwa Kenya tumelipa kodi kwa serikali ya Kenya from 2013, okay, to 2023. Are we together? Miaka 10. Miaka 10. 13.3 trillion. Hiyo imeingia 13.3 trillion. Wewe naona hata hiyo figure wewe hujui hii trilioni ni nini. Haya. Tayari? Haya, tukasema what is the expenditure ambayo inaandikwa kwa katiba ya serikali? Tukachukua development, wanasema wame expend 6 trillion. Tukachukua counties, mishahara ya serikali, pension, petroli ambayo inalipwa hawa polisi ambao wanatunyanyasa kila siku, yote na magari zao, 14.6 trillion. Your expenditure ya miaka 10. Trillion. 13.3 ndio kodi tulilipa, 14.6 ndio expenditure. Difference ni pesa ngapi? 1 point? Ah, hiyo ni correct. Nani amesema hiyo haraka? Huyo ni mtu anajua hesabu. Huyo. 1.3 trillion ndio ilikuwa shortfall ya kulipa ya kuborrow. Mumeshika? Miaka 10, 1.3 billion, 1.3 trillion is the shortfall ambao sisi we should have gone to borrow ili to meet the gap, si ndio? Tukasema okay, tufanye hesabu ya borrowing hiyo miaka 10 imefika wapi?
Tukapiga hesabu ta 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 ta. These are the books ya serikali, siku ingine ziko, they are open records. Tukapiga hesabu ikaja 7.7 trillion ndio tulikopa. 7.7 trillion. We needed 1.3 trillion, tukakopa. So tulikopa how much above? 6.4 we did not need, kwa sababu 6.4 haiko kwa budget ya Kenya. Hakuna mbunge alipitisha hiyo expenditure iende mahali, haikutumiwa na ile expenditure ya 14.6, correct? Ilikuwa extra, na ili mjue vizuri, hiyo pesa haikuingia Central Bank of Kenya, haikuingia Central Bank of Kenya. 6.4 trillion ni 50 billion US dollars. 50 billion US dollars. Na sisi tukiwa wananchi wa Kenya tunalipa hiyo wizi. Tunaambiwa the debt in Kenya is 80 billion. 50 billion tayari imeingia kwa mifuko ya watu, dollars. So kama hiyo haitaleta shock kwenu, sijui ni nini itapatia nyinyi shock. Isitoshe, tuliangalia column kwa vitabu za serikali ambayo inasema we have been paying debt. Eh? Si kila mwaka tunalipa madeni haya. By that time 2023, si trilioni moja ama mbili ama tatu ambao tumelipa, hapana. By 2023 June tulikuwa tumelipa 7 trillion kwa hiyo madeni, na kwa vitabu ya serikali tunaambiwa that we owe 9 trillion in 2023 kulipa. Sasa nyinyi mniambie hii hesabu, because when is statistician, is this mathing or not mathing?
Not No.
Is it mathing? Mumeshika vizuri? From 2023 until now, 2023, 2024, tulipa ingine 1.6 trillion kwa hiyo madeni. 2020, hii mwaka 2024, 2025, we are now paying, nimeona wameadjust, ilikuwa 1.9, we are now paying 2 trillion kwa hiyo madeni. Na ukiangalia kwa budget anasema we have an outstanding ya 11.2 trillion ya kulipa madeni ya nchi. Is it mathing or not mathing? Is it mathing or not mathing? Alafu tunaambiwa that for every 100 shillings ambao tunawapatia tax, kodi yetu, KRA ikichukua namna hii 100 zetu, 70 shillings ya hiyo pesa inaenda kulipa madeni, inaenda kulipa, tunabaki na 30. Counties wanataka 40. Mathematician, hiyo inakuwa ngapi? Minus nini? Haya, salaries wanataka 60, hiyo inakuja ngapi? Minus 70. Haya, operations za serikali Hii magari na petroli na nini ya hii watu ya polisi. Another 30. Tumefika wapi? Minus 100. Kuna pesa ya development hapo? Minus 100 wanakopa. Last year hiyo mkopo 1.7 trillion. The previous year ya Ruto 1.6 trillion. Mwaka huu ambao wanakuja wanataka kudanganya sisi ati they are only borrowing sijui nini nini, I don't know, 500 plus 300, 800. Those are lies. Lies. Interest alone ambao watalipa kwa hii madeni ni 1.2 trillion. Hawana hiyo pesa. They are going to borrow 2 trillion this financial year ili wapate mishahara, ili wa exist hapa kunyanyasa sisi. Ni vizuri mjue this trend continues until 2038. Pesa iko wapi ya development? Don't fool yourselves. Ndio unaona huyu mjamaa anatembea kila mahali kutenga kutenga, hatafanya. Hata yeye anajua si ati anaiba pesa, hana. Hana. Na ile ambayo inakuja tunajua anarokota, lakini ni kidogo, hana. So we must ask ourselves one very serious question. Are we going to continue like this? Ama tutaikataa? Because I am telling you, mkiendelea na hii, hii itakuwa Haiti. Hii itakuwa Haiti. Hii nchi itaharibika kama Serbia vile iliharibika. This place we will be fighting for even this piece of space here ambao tunakaa. We have no country. Petroli yetu yote inaenda kwa mifuko ya watu ambao walichukua jana, si leo. They took it yesterday. They took it yesterday. Ukikopa deni, mjue it is tax in advance. Are we together? Mkikopa leo ni kama Fuliza, mnachukua leo, si mnalipa kesho. Hiyo ndio tax in advance. Na hiyo shida tuko nayo until the year 2038. So wanabunge, you are the ones to tell us what we are to do. Because mimi, my script ni kusema hivi, kwa sababu hiyo mkopo haiko kwa sheria ya Kenya. Iko hapa? Haiko. Haikuingia Central Bank of Kenya. Katiba inasema iingie Central Bank of Kenya. Controller wa budget haku approve its expenditure, kwa sababu katiba inasema any expenditure according to the budget must be approved by the controller of budget. Hakuweka sahihi. Auditor General hawezi kuaudit pesa ambao haikuingia Central Bank. Na ili mjue vile walifanya in 2014 March, walipeleka sheria to usurp the Constitution of Kenya. Wakapeleka sheria to make sure mambo ya deni does not enter the account of government, Central Bank, and they adjusted statute law, ile Public Finance Management Act, contrary to the Constitution of Kenya, which says all money shall enter the Central Bank of Kenya. Check account. They created a small law there. Duale alipeleka hiyo mswada kwa bunge in March 2014. Na rafiki yangu John Mbadi as minority leader alisecond hiyo motion.
Ya kusema money does not need to come to central bank. Inaweza lipwa anywhere in the world. You can go to anybody, even a financing agent, even sijui nani. Okay? Hiyo ni wizi ama si wizi? So we are saying what did not come through lawfully, ni sisi kweli tulipe? Must we suffer for it? So that you know what life will be like bila hiyo mlipo. Mwaka huu tunalipa 2 trillion kwa hiyo madeni. Okay? Toa hiyo mlipo. University, high school na free primary education. Cost yao tuko nayo. Who is another where, mathematician? Where ameenda? Ako wapi? Muko wengi? Haya. Kuna 11 million children ambao wanaenda to primary school saa hii. Hesabu inasema each child akipata 4,000 shilling, hakuna bursary parent atatafuta. Malipo ya walimu iko hapo. Boarding school tu, lakini tuition, expenses ya vitabu, kila kitu iko kwa hiyo 4,000 shilling. 4,000 times 11 million ni pesa ngapi? 44 billion. Haya. High school wakati huu 5 million wako high school. Yaani baada ya primary 6 million wanatupwa nje. Hii ni dhuluma. 6 million wanatumwa nje. Alafu unaambiwa wanapata D. Yaani what is somebody telling you when they are telling you mtoto yako amepata D? Si anasema wewe huna bongo? Yaani we just bring this here. Hiyo ni kweli? It's not true. The truth is cut off ni kwa sababu hakuna hela ya kujenga mashule and to take them to school. So primary school, high school 5 million. They say high school 5 million, 20,000 shilling inatoshea. Hakuna mlipo ya school fees, hakuna mlipo ya tuition, hakuna mlipo ya bursary, no bus, no nothing. No teachers, no nothing. Hiyo ni pesa ngapi? 100 billion. Haya, 100 billion, eh? Plus 44 billion, 144. Haya. University. University wanasema the average program is 300,000 shillings. Umeshika hiyo? Serikali ikilipa 100, parent alipe 100 na HELB ipatie parent 100. Serikali kulipa 100 for 300,000 people ni pesa ngapi? 100,000. Hiyo ni 30 billion. Haya, piga hiyo hesabu. 144 plus 30. Eh? 174 billion. Naona hapa they are mathematicians. 174 billion. Si tunasema tuko na 2 trillion ambao hatulipi madeni. Haya, minus 174. Hiyo inawezekana. Na ni mwaka moja tu. Okay. That means hakuna parent atatoa mpaka university. Haya, twende HELB. Twende SHA na SHIF. Hii ukora ya hawa jamaa. SHA na SHIF na SHU ni SHU. Haya, wamesema hivi kwa sababu tumesoma vitabu yao. Wanasema they need 168 billion. 168 billion. And there is no Kenyan ambao ataenda hospitali kutafuta dawa ama surgery ama nini, akiwa na cancer, akiwa na brain problem, akiwa na nini. Universal healthcare cost for Kenyans is 168 billion a year. Na hamutalipa SHA, hamutalipa SHIF ama SHU, 168 billion ya 2 trillion unaondoa. Si tu mko na 2 trillion? Mko na 2 trillion? Si tumesema education ni 170? Haya, add 168. 340. Na tunalipa 2 trillion deni mwaka huu. Are we on the same page?
No.
We are not. Why do you say we are not on the same page? Are we together? Is it complex? Am I being complex? If we don't pay the 2 trillion, we can pay for everybody's education and everybody's health care, and it's only 300 billion. This year we are paying 2 trillion kwa madeni. Next financial year ambayo inakuja kwa hii budget tunalipa 2.2 trillion. Ile ingine ya 2026 2027 2.6 trillion. Ile ingine 2.6 trillion. Ile ingine 2.8 trillion. Ile ingine 3.2 trillion. Niendelee? So tell me, mtaponea wapi? Mtaponea wapi? Tunaponea wapi? Are we on the same page? If this is not enough for a revolution, I don't know what is. I don't know what is.
Is enough.
I don't know. I don't know what is. If this is not pain for you, bas, sisi tupumzika tu. Tuseme Kenyans ni kama wana enjoy uchungu. You want to enjoy having no hope and no life? Hata sisi will just go and rest. Wanabunge, wanabunge, spread the gospel.
Yes.
It is not just social justice you want. It is economic justice, Bwana Speaker. Bwana Speaker, Bwana Speaker.
Yes. Economy.
Our forefathers fought for two things. Vitu mbili. Walikuwa nasema we want our freedom. Hiyo ndio political freedom. Tuchaguane vile tunataka. And they said we want our land. Hiyo ndio economic freedom. Political freedom tuko nayo. Kweli ama si kweli? Hata tuko hapa. Zamani hatungekuwa hapa kuzungumza namna hii. Huyu Kasongo anajaribu kuirudisha na abductions na kuua watu, lakini he cannot turn back the tide of the new constitution. Hawezi. But we have never had our economic justice. Pesa, hela. That is the war now, tomorrow and the day after. Na vile watu walipigania our political justice so that we can vote for who we want, is the same way we are going to fight for economic justice. And the first soldiers, fallen soldiers, were the ones you saw Gen Z last year ambao walianguka. Hata wakati watue, watu wengi walianguka hapa. Those are heroes of economic justice. If you do not believe there is a revolution going on and that must happen, nyinyi ndio mnalala. This is the time for economic justice. And understand we must stand up for it. Asanteni sana bwana.